Ubora ili upate kibali. Bwana asifiwe. Sasa hebu tuangalie kwa kifupi. Turudi sura ya 5 kitabu cha Danieli. Sasa kwa muda huu mchache uliosalia tuone, tuelewe kwa nini Danieli alikuwa tayari kwenda kwenye tundu la nini? La simba. Wewe uko tayari? Uko tayari? Mkiingia tu hapa, nani Chadema nani? Naomba kofia, naomba nani? Unafanya nini? Unachukua hata kama sio. Kwa nini? Mbona muongee nje kule? Kwa nini? Kila mtu mkia wake ameweka uvunguni hivi. Kwa nini? Hata sehemu ambapo unastahili una haki ya kusema, unafanya nini? Mungu atusaidie. Kwa nini Danieli alikuwa yuko tayari kutupa kwenye tundu la simba? Kwa nini? Kwa nini alikuwa tayari kwenda kwenye tundu la simba? Kwa nini? Sikiliza, kwa nini alikuwa tayari kwenda kwenye tundu la simba? Aliwe. Alimwamini Mungu, Mwingine? Alikuwa ni mwenye haki mbele za nani? Za Mungu. Hakutaka kumwasi Mungu, kumkosea nani? Mungu. Ndio maana wanasema wakatafuta kumshtaki kwa habari ya nani? Mungu wake. Kwamba watengeneze sheria ambayo inakiuka sheria ya nani? Mungu wake. Wakitengeneza hiyo sheria lazima tu atafanya nini? Ataivunja kwa sababu ya nani? Mungu wake. Tunaelewana? Kwa alikuwa tayari kwenda kwenye tundu la simba kwa sababu ya nani? Mungu. Sasa kitu gani kimetokea? Unapokuwa tayari kusimama na kufanya kwa ajili ya Mungu. Alienda kwenye tundu la simba, si ndio? Ndio alikwenda. Lakini akiwa kwenye tundu la simba, Mungu alituma malaika wake wakawafunga midomo wale simba. Kwa anamwangalia. Kwa sababu gani? Kwa nini simba hawakumdhuru Danieli? Kwa sababu Danieli ni mwenye haki. Alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Kwa hata changamoto ilipokuja, Mungu alimlinda. Mashambulizi yalipokuja, Mungu alifanya nini? Alimlinda, akamvusha. Danieli akawa salama. Wakati kama huo unapofika kwenye maisha ya watu wengi, wanafikiri Mungu amewaacha. Wanachanganyikiwa, wanakata tamaa. Watu wanapomwomba Mungu lakini wanaona changamoto, mashambulizi ndio kama yamezidi, yanazidi, ndipo watu wanapokata tamaa. Sikia, unapokata tamaa ndipo unampa adui nafasi ya kutekeleza ya mambo yake. Lakini unavyoendelea kusimama kukaza, ndio unaona mambo mabaya mazito, lakini Mungu Ambaye unamtumaini na kumwamini, ameweka ulinzi, ameweka daraja mbele yako, ameweka ushindi mbele yako. Walimweka kwenye tundu la simba, lakini kwa sababu ulinzi wa Mungu ulikuwa naye, simba hakuweza kufanya lolote. Bwana asifiwe. Na ni kwa nini simba hakuweza kumdhuru? Kwa nini simba hakuweza kumdhuru Danieli? Kwa nini simba hakuweza kumdhuru? Ni kitu gani kilisababisha? Maombi. Maombi alikuwa akiyafanya mbele ya nani? Mungu wake. Ilihakikisha ulinzi na msaada wa Mungu umemzunguka wakati wote. Lakini asingeomba, asingekuwa na ulinzi wa Mungu, asingekuwa na msaada wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walipomtoa wakasema, sasa watu gani watumbukizwe? Watu gani waingizwe? Wote wale, si ndio? Walikuwa wengi kiasi gani? Sikia Biblia inavyosema, sio wao tu, na nani? Wake zao, watoto wao, maana yake familia wote wakachukuliwa wakatupwa wapi? Kwenye nini? Tundu. Kitu gani kilitokea? Kabla hawajafika wapi? Tunduni. Wakiwa wapi? Juu. Kitu gani kilitokea? Kitu gani kilitokea? Waligeuka mifupa. Walifanyaje? Biblia inasemaje hapo? Waliliwa juu kwa juu, naambiwa huko. Kwa hiyo by the time wanafika chini, no, hawakufika chini, ndio neno linavyotuambia, si ndio? Hii inakupa picha Daniel alikuwa kwenye hali gani, sio? Mnaelewa? Kama wale watu wote na familia zao na nini walivyotumbukizwa wao, hawakufika chini. Wale simba walikuwa wakali kiasi gani? Walikuwa na njaa kiasi gani? Lakini kwa nini kwa Danieli walishindwa? Hawakufanya kitu. Hivyo ndivyo utakavyokuwa wewe unavyokutana na changamoto, wale watu wanavyokupangia hila na kufanyia hila kwenye maisha yako, kupanga utumbukie wewe, uzame, uharibikiwe, usiinuke ukafanikiwa. Ni kwa uweza wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kabla hatujamaliza, tusome hiyo sura niliwaambia. Sasa hapo nitawaacha msome wenyewe muone. Sura ya 5. Wewe niwaambie siri kwanza, pause hapo. Unajua watu wengi huwa hamsomi neno la Mungu. Mnajua? Kwa wengine hapa wanapata advantage bonus. Ukienda kule ukifungua mstari huo unarudia mara 20 huo huo. Ukifika mstari wa 5 umesahau wa kwanza, unarudi tena. Basi Mungu ametupa kibali hiki tusome. Si ndio? Si ndio jamani? Nataka muone kwa nini Danieli alisimama. Kwa nini maombi ndio siri ya mafanikio. Mstari wa 5, tuanze sura ya 5, tuanze mstari wa kwanza, twende. Tusome watu wote. Taratibu kila mtu asome.
Mhm. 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 Vikatokea nini? Wakati wa kipati, si ndio? Ehe, kitu gani kikatokea? Vikaandika. Ehe. Mhm. Mhm. Vikalegea. Yakagongana. Ehe. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ehe. Mhm.